Za kuja siku ya leo. Mimi naitwa Zawadi Sakapala Ukondwa, ni mzaliwa wa Mtoni Kijichi, lakini vile vile ni mkazi wa Marekani, Maryland, na tuko siku ya leo kwa ajili ya kuwakaribisha wanafunzi kutoka universities za Marekani kama university 12 hivi. Au wanafunzi wamekuja kujitolea, wanajitolea ujuzi wao kwa wanafunzi wetu wa hapa wa Sakapala Community Center. Vile vile wanajitolea wa kuwafundisha walimu wa Sakapala Community Center ili baadaye hao walimu waweze kuwafundisha wanafunzi wetu hapa. Leo kutakuwa na activities kama nne na kesho tutamalizia moja. Activity mojawapo ni kuwafundisha coding, coding kama ni STEM, masomo ya science, teknolojia, arts na mathematics na engineer. Kwa hiyo leo kutakuwa na mmoja walimu kuwafundisha wanafunzi ambao wako hapa. Na wanafunzi sio wote ambao wanakuja hapa Sakapala Community Center. Baadhi ya wanafunzi wanatoka karibu na shule ambazo zina surrounding, zinakaribia Sakapala Community Center. Na activity nyingine kuna mama ambaye yeye ni mwalimu wa kule wa chuo anafundisha art. Atakuwa na program inaitwa State of My Village ambayo itakuwa inaonyesha baadhi ya vitu wanakijiji wangetaka au kama kutaka kujua kutoka kwa wanafunzi. Kwa hiyo hii activity itakuwa inaendesha ndani. Activity nyingine itafanywa na baadhi ya wanafunzi kuonyesha kwamba kama ukikivaa kiatu changu kwa Kiswahili inamaanisha kwamba wewe unaweza kumuona tu mtu kwa nje, lakini huwezi kujua vitu gani ambavyo vinaendelea. Kwa wao kama ni wanafunzi kutoka nje, jinsi gani utaweza kufikiria maisha ya mtu kwa vitendo. Kwa hiyo hiyo ni activity ambazo zitakuwa za kwa leo. Kesho tutamalizia, kutakuwa na maigizo ambao hayo maigizo yatafanywa na wanafunzi kutoka University Ghana, Marekani na wanafunzi kutoka hapa Tanzania, Dar es Salaam. First, I would like to thank you everyone for coming, and special thanks for 3GC. 3GC is an organization that helped students of African descent to travel to African continent. So this Friday, they will be here starting the 8th until the 18th. And today and tomorrow, they're going to be at here at Sakapala Community Center. And the students are coming from different universities, from Hampton to Howard University to Clark. I don't want to mention all, just in case if I miss, but at least up to 12 universities are here, the students are here. And those students also, we get connection with Howard University. So they came students with their professor. So we have three professors were here. One is in his way. Maybe can pinpoint one Professor Beverly on your back. And then we have a Professor Dr. Msir, and then Dr. E, she's inside preparing to one of the activities. So we're going to have about four activities, and one will be tomorrow on Sunday. Tomorrow is like impromptu theater that acting, and the students who are acting are from Ghana. So also we have students here from Ghana, all the way from Ghana to here to Tanzania, and other students from America that also be participating and acting, and also students here in Dar es Salaam in Tanzania. And another activity they'll have is State of My Village. State of My Village is a Dr. E, who's in university that professor that teach arts, and is trying to kind of get from the students what would you prefer or see on their village based on surrounding. So that activity will be conducted inside the community center. And another activity will be the If You Be on My Shoes. That will show like as an individual, it's easy to kind of think like maybe what I'm going through is so difficult that somebody else maybe get easy. So it kind of show how we all human, we all have a different emotion, we all have ups and downs. So today will be a practical thing with the students. Actually kindergarten who attended here at the Sakapala Community Center, to primary school students, to high school, To expose with the science experiments. And today they'll learn about coding. And actually one of the students who I will say now the professor, Andre, so he taught our teachers here how to conduct those STEM education.
Mambo.
Oh, yes.
Mambo.
Oh, wow.
Asante. Thank you for having us in Tanzania. We want to certainly bring greetings from the diaspora on behalf of 3GC and on behalf of HIEC, which is the HBCU Africa Education Coalition. We would like very much to thank Zawadi Sakapala and Dr. Msia Clark for making this happen for us to be able to start to expand 3GC to Tanzania. As Sister Zawadi said, this first year is just one year of many. We goal to have over the next 5 years over 100,000 students from both the diaspora and different parts of Africa, which Ghana is first, having young students from Ghana come here to Tanzania to serve, to be able to do service learning from a Pan-African study abroad model. I said a lot. Should you translate?
Shukuru dada Zawadi kwa maana okay. Amesema kwanza kabisa anapenda kumshukuru dada Zawadi kwa maana yeye ndio amekuwa ni chain ya kuwa connect wao kuweza kufika mahali hapa, na pia anapenda kuishukuru kampuni ya 3GC kwa sababu kupitia hiyo ndio inaweza kusaidia wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali nchini Afrika kuweza kuexchange kuja nchini Tanzania na kutoa elimu kwa baadhi ya wanafunzi, hasa hasa hii inayofahamika kwamba ni service learning. Lakini pia huu ni mwanzo tu, wako na mpango kwa zaidi ya miaka 5 mingine ijayo na kuweza kuwafikia wanafunzi zaidi ya 1,000 kadha wa kadha nchini barani.
Zawadi and Dr. Clark have worked so hard to have our team here, and so we're looking forward to serving at Sakapala today and tomorrow. And they have set up a lot for us to go visit University of Dar and other officials in Tanzania to try to expand this partnership. So we again would just like to thank the community here, all the moms that are here and the community watching us and supporting us, all the fathers, all the uncles, all the aunties, and definitely the children. And so we look forward to serving here and collaborating and making this a sustainable partnership.
Okay, wamesema watakuwa hapa kwa leo na kesho wakitoa huduma mbalimbali, lakini pia kukutana na watu mbalimbali ili kuweza kukuza project hii ya 3GC kusaidia wanafunzi mbalimbali hapa Afrika. Wanapenda kuwashukuru sana kwa sababu watazidi kuwepo leo na kesho na kusaidiana katika mambo mbalimbali. Asante.
University, oh, wataenda University of Dar es Salaam na kukutana na official, na nawashukuru wajomba, mashangazi, wadada, watoto wote wa hapa kwa kuja na kushirikiana na wamefurahi sana.
Asante. Zawadi, I'm a little nervous. I'm sorry. I've been working hard, but this is for me a honor to be here and work with your children and be a part of the community and bring into the community some skills for your young people, because that's what you developed this organization, this community center for, to grow the community. And it's a beautiful thing to see again the mothers in the community coming in to support you and the children that are so willing to learn these new skills. So asante to you, Zawadi.
Okay. Hawa ni yeah. Ni kuongezea wanafunzi mnaona hapa wote ni mara yao ya kwanza kuja Tanzania. Actually mara yao ya kwanza kuja East Africa. Miaka yote wanafanya Ghana, sijui Philippines wapi. Kwa hiyo hii ni mara yao ya kwanza kuja East Africa na ni mara yao ya kwanza kuja Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru na wao ni mara yao ya kwanza kuja, washafika Afrika lakini ni kuja Tanzania ndo mara yao ya kwanza. Shukran. Nitakuongezea hilo. Just, oh yeah.
Of Nyerere. And so one of our professors in Ghana always asks us as a challenge, where does your loyalty lie? And Zawadi is the best example of his answer, that no matter where you are, Professor Botchwey frequently says, Your loyalty lies in Africa, and your loyalty lies to the African people. And she is the best example of that. She's in Bowie, Maryland, but her loyalty lies with the Tanzanian people. And she is always representing that in Bowie. And we just wanted to say that as respect for her. She's representing her country and also an inspiration to us about how we can show our loyalty to Africa no matter where we live. So we again just thank you, Zawadi, and we respect you a lot.
We do.
Thank you.
Pia kufanya kazi na dada Zawadi, lakini pia wao ni Pan-Africanist. In Kiswahili Pan-Africanist. Yeah, ni Waafrika wanajivunia. Kwa hiyo yeah, wanajivunia Uafrika wao.
Uafrika wao.
Hivyo basi hata huko ambapo huwa wako chuoni huwa wana profesa ambaye huwa anawauliza, si ndio? Where does your loyalty lies, si ndio? Na wao huwa wanajibu kwamba wanajivunia kwa Waafrika na moyo wao, yani wapo huko hapa Afrika.
Naitwa Hamisi Mgeni Ramadhani Sakapala, ni mkurugenzi wa Sakapala Community Center, na huyu ni dada yangu wa kwanza anaitwa Zawadi Ramadhani Sakapala Ukondwa. Leo hii tumewaalika hapa, kuna session kama mbili au tatu. Kama alivyoanza kutangulia awali dada yangu kuwatambulisha wageni kutoka Marekani na nchi ya Ghana. Tuna activities nyingi, lakini sitaki kudescribe sana kwa sababu tutaenda kuona kwa vitendo. Kama hapa kwetu tuna chuo ambacho tunafundisha kwa watu ambao hawajiwezi kwa ajili ya kujifunza kushona. Kwa tukijua wewe unaishi mazingira magumu na unahitaji kusoma, kwa mfano house girl, watu wote ambao mnawajua katika jamii wanaishi katika mazingira magumu, basi tunawakaribisha, watasoma bure. Na sio hiyo tu, pia tuna daycare ambao 1/3 tunafanya bure kwa sababu sisi tunaisaidia jamii ya kijiji. Why tunaisaidia jamii ya kijiji? Sisi ni indigenous, yani ni wazawa wa kijiji, babu zetu, machimbuko yetu, makaburi yetu yako hapa. Kwa hiyo tunajaribu kulipa fadhila kwa vidogo ambavyo tunavyo. Kwa hiyo nawakaribisha sana Sakapala Community Center. Kama kuna lolote tunahitaji msaada, tunashukuru watu waheshimiwa kutoka serikalini wamekuja kutusapoti kwa hilo. Pia napenda kumshukuru mstahiki meya wa manispaa ya Temeke, amefika leo saa 2 asubuhi kuja kutuona kutokana na changamoto leo waziri mkuu anakuja kwa ameniaga na ameniomba radhi kuwa anakwenda, lakini wakiwahi kutoka kwenye session ya waziri mkuu watakuja. Kwa hiyo nawakaribisha sana Sakapala Community Center. Hapa ndio mahali pa kuendeleza ujuzi. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana,